He got there, he found the house of this guy, the drug.
Alipofika kule na akapata nyumba ya yule jamaa, akabisha pale mlango,
And so he knocked at the door. And the person who opened the door was the wife to the drug baron.
na aliyefungua ni mke wa yule jamaa.
And the boy asked, "Is your husband at home?"
Na jamaa akamwambia, mumeo ako?
And she said, "He's not here because he's going to come back late in the evening."
Na akasema hayuko. Akasema kwamba atakuja jioni.
And the young man said, "When he comes, tell him I'll be back."
Na yule kijana akasema anapokuja mwambie nitarudi.
Now, people in the village
Watu kule katika kijiji
who had known what had happened before,
waliojua kilichotendeka pale awali,
they knew this guy had been, let's say for argument's sake, let's say he had been jailed for 5 years.
tuseme alikuwa amefungwa miaka 5.
They knew he had been jailed for 5 years.
Jua alifungwa miaka 5.
And this is 2.5 years and the guy is in the village.
Na sasa miaka 2.5 amerudi katika kijiji.
They knew the guy has escaped from prison.
Wakajua huyu jamaa ametoweka
And he has come to seek his revenge.
na amekuja kujilipisha.
And so there were hushed voices.
Siku na kukakuwa na manunguniko na misemo,
You guys are going to hear something here.
basi mtakuja kutokea jambo hapa.
And evening came.
Na jioni ikafika,
And the boy went back to the house of that drug baron.
na kijana akarudi kwa ile nyumba yule jamaa na akabisha tena.
And he knocked on the door. And it took some time, about 10 minutes, before the door was opened.
Na ikachukua muda dakika kama 10 kabla mlango kufunguliwa.
And then suddenly the door was opened slightly,
Na mlango kufunguliwa tu kidogo
just enough for the man to look outside,
kidogo tu, ili kwamba huyu jamaa aone nje,
because he was afraid of what this boy was going to do.
kwa sababu aliogopa vile huyu kijana atafanya.
And he shouted and said,
Na akatoa sauti akasema,
"What do you want?"
unataka nini?
And the boy calmly said,
Na yule kijana kwa upole akasema,
"When I was in prison,
wakati nilikuwa gerezani
I met Jesus,
nikakutana na Yesu,
and he forgave my sin.
akasamehe dhambi zangu.
And I've come to tell you that I have forgiven you
Na nimekuja nikuambie ya kwamba nimekusamehe pia
for what you did to me."
kwa yale ulionitendea.
And that guy opened the door wide.
Na yule akafungua mlango sasa wazi, na akasema, hiyo ni mzuri,
And he said, "That's beautiful. Come in, let's eat together."
ingia tukule pamoja.
And the young man said, "I didn't come here to eat with you.
Na kijana akasema, sikuja hapa tule pamoja,
I came here to tell you that I have forgiven you.
nilikuja nikuambie ya kwamba nimekusamehe.
Jesus loves you."
Yesu anakupenda.
And with that, he turned around
Na kwa hayo akageuka na akaondoka.
and left. If you ask me, if that boy would have entered that house
Ukiniuliza kama yule kijana angeingia kwa ile nyumba akule na yule jamaa,
to eat with that man, I would call him a fool.
ningemuita mpumbavu,
Because the same person that took him in prison,
kwa sababu yule yule ambaye alimpeleka gerezani,
if they connect again in a relationship,
wangeshikamana tena katika ule uhusiano, anaweza kumrudisha huko tena,
he can take him back again, frame him again.
amuongezie mambo tena,
Because that drug baron's heart has not been changed.
kwa sababu huyu jamaa roho yake haijabadilika.
And so forgiveness is not reconciliation.
Kwa hivyo kusamehe sio kupatana.
Forgiveness is for yourself, so that that pain does not eat you up.
Kusamehe ni kwa sababu yako, ili kwamba ule uchungu usikumalize.